Asante sana. The family of Mr. Herbert Kariithi, led by our sister Pelagia and the wider family, the House of Clergy, led by my Reverend Simon Kamande, your assisting pastor, Reverend Moiro, and the rest of the clergy and elders, the leaders present, led by the second Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, His Excellency the former Vice President, Kalonzo Musyoka, former Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, and leader of DAPK, all the leaders present and the mourners, God is good and all the time. Please show me some bit of love. God is good and all the time. I will not take long, but I will do a few steps that may have been omitted. The first one is to recognize MCA aspirants from outside Murang'a County. I'm told they are from all over. Some of them accompanied our leaders. So if you are an MCA aspirant and you are not recognized, please stand up and just wave to the crowd. Tuwapigie makofi. We have our sister there. Asante sana, asante sana. Najua watu wako wamekuona na wamekujua. If we have MP aspirants, people who are aspiring for an MP position outside Murang'a County, please stand up. You're an MP aspirant outside Murang'a County. Please stand up. We'd like to recognize you. Okay, tumpigie makofi. Asante sana, asante sana. Any senator, woman rep, governor aspirants outside Murang'a County? Haya, thank you. Any woman rep, governor, senator outside Murang'a County? All right, so we have none. Asante sana. I would like to recognize the aspirants for woman rep, MP, senator, governor in Murang'a County. Please come here. If you're an aspirant, just come over here. I would like to just have you say your name and the constituency. I know we are out of time, but just out of respect, I know you have all made your long journeys to be here. It is just fair. Just come over here, over here, over here, Bwana Jadi. Okay, please, to save me from getting into trouble, just say your name and where you are running. Please, only that, with permission. The condolences will give.
Okay. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Njathi wa Mwĩnga na ndĩrenda gĩtĩ kĩa mũmbunge Mathioya constituency. Thank you very much.
God is good and all the time. My name is Mama Sako. That is how people know me. Pelagia is my very good friend, na sisi wote tunataka kuleta buru ya woman rep chini, tukileta hii ingine. Hiyo nayo lazima tuangushe, iwache kutusumbua hapa Murang'a. Mimi natafuta kura za kiti ya woman representative na Riggy G tuko nyuma yako.
Tupigie makofi.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ, the incoming member of parliament, Maragua constituency, na chama ni DCP. Mheshimiwa Pelagia, pole sana na tunakupenda, na Mungu akupee nguvu wewe na watoto wako. Asanteni sana.
God is good and all the time. Kwa majina Msara Uwezo, I'm representing Governor Jamleck Kamau, awaiting Governor Murang'a County. Najua mam alikuwa kwako, amekuletea rambirambi zake. He is outside the country. Na sisi sote tuko nyuma ya Rigathi Gachagua and he must be respected. He is our dad, he is our brother, he is our own son. If you cannot respect Riggy G, wacha kusema uko nyuma ya DCP. Asanteni sana na Mungu awabariki.
God is good and all the time. My name is Peter Kafore Maina. I'm the incoming member of Parliament, Mathioya constituency, and I've come here to rest a friend. So Pelagia, if you may, There is a saying that is said by the philosophers that if you want to know a man, look at the family he has left behind, the legacy, and also look at the character of friends. So God will help the family, and may you be well. Thanks very much.
Tumpigie makofi haraka haraka. Please shorten, shorten. Jina tu na mahali unatoka.
Thank you. Habari zenu? Naitwa Robert Molito wa Jeri, hapa ndio kwetu, na ni vizuri niwaambie hapa tuko Kiukamba, Gikuyu na Aikamba, tunakuanga Kiukamba. So hapa ni kwetu na wania kiti cha MCA Kakuzi Mitubiri Ward. God bless you.
Asante, tumpigie makofi. Haya.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Karicho. Naleta pole zangu kwa Madam Pelagia sababu alikuwa Murang'a na mimi wakati huo nilikuwa Kiambu. So tumefanya kazi pamoja na ninasimama kiti ya ubunge kule kwetu Lari, na nimekuja kuwakilisha watu wa Kiambu kuambia sisi sote tuko one term, lazima aende. Na mnajua Tugege wote wako Kiambu, si mnajua hivyo? Lakini Kiambu tunasema ni DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Thank you.
Asante sana, nafikiri tuko na wa mwisho hapa. Just say your name and position you are running.
God is good. Kwani kuna huzuni nyingi na God is good. Naitwa Gachoi wa Mugai. Gachoi is the sitting deputy speaker wa kaunti ya Murang'a, nawakilisha wodi ya Kihumbuini, na mimi nataka kuleta pole zangu kwa Mheshimiwa Pelagia na familia. Your Excellencies, the two of you, I must say, sisi kama watu wa Murang'a, na mimi lazima niongee hapo kama speaker wa bunge ya Murang'a, kama kuna geji ya kupima watu wa one term, Murang'a mkipima itafika karibu pale 100%. Na mimi niseme, nirudie jambo nilisema tukiwa na Rigathi kule kwetu. Watu wanasema ni kidole moja, wengine wakionyesha vidole mbili wanakibiswa. Na pale kwetu nakumbuka ile hadithi nilipeana, kuna mtu aliinua vidole mbili, chief akakibizwa. Wakati alifika pale karibu na mlango akiona atapigwa, akasema, anasema Ruto amebakisha miaka mbili. Tunaona huyo ni chifu ako na akili timamu. Nyinyi mkishikana, mimi naona ile tulipata 202, wewe na Mheshimiwa Kalonzo, Eugene Wamalwa pale, ni kama vile Kibaki walishikana na Kalonzo, wakashikana na kijana Wamalwa, tukapeleka serikali ya Moi nyumbani. Na hapa ndio sisi tumesimama ngangari, na lazima mkiungana hivyo, mimi naona Kibaki moment in the making. Asanteni sana, hata kama nimefika nimechelewa, mimi baraka yote itakuwa yangu. Asante sana. God bless you.
Haya, unachelewa na unachukua muda mrefu, lakini asante sana, tumpigie makofi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Nicholas Kirago kutoka kule Mathira wa Munyoro. Mimi nasimamanga Mathira na ni asante kuwa na my mentor. I remember the last time I fight as an MP of Mathira, my mentor Rigathi Gachagua, he even called me and advised me what to do. I made a step, but now I'm in DCP as a Mathira candidate aspirant MP Mathira. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana, tuwapigie makofi. Hawa watu wametoka mbali. I think it's only fair that they say their names. We have the former MP for Gatanga, the Honorable Duarte. I think let's also allow him a minute to bring his condolences. Mheshimiwa, nakuomba tu ufupishe.
Itakuwa mafupi. Familia ya Herbert Macharia ikiongozwa na Mheshimiwa Pelagia na watoto wako, former the People's Deputy President, former Vice President Eugene Wamalwa, my colleague Jane Kihara, Mheshimiwa Mercy Gakuya, I don't know why you are not recognized. Can you stand up? We served with Mercy Gakuya in the same parliament with Jane Kihara. Tulikuwa pamoja. Nichukue nafasi hii na wananchi na viongozi wa kanisa, hamjambo? Muriega. Ni siku mingi kama hatujaonana. Nichukue nafasi hii kwanza nilete pole zangu kwa familia. Waheshimiwa Your Excellencies, We served with the Honorable Pelagia in the last parliament and we worked very well. Hata tukifanya kazi pamoja, there was somebody behind. Kwa hivyo hatuwezi kusahau mzee. Kwa niaba ya marafiki zako wote wa Gatanga tunataka tulete pole zetu. Na tuseme sasa pahali mzee alikuwa uchukue nafasi hiyo. Mzee was generous. He used to embrace us very well and he loved excellence. So kwa hivyo uingie kwa hiyo viatu yake. Ile ingine nitasema Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua tulisoma naye university. Alikuwa miaka 2 mbele yangu, yeye alikuwa anafanya literature. Hiyo maneno mnasikia akiongea, wale watu wamesoma literature ndio wanajua hiyo maneno. Sisi tulikuwa tunafanya science. Lakini siasa pia, ule mtu alitufunza siasa na mimi nilikuwa mtoto wa science, ilikuwa ni Mheshimiwa Gachagua. Maana walikuwa na kijana rafiki yetu alikuwa the late Ngugi. Wewe ukiwa pande ya Nyeri, sisi tulikuwa Murang'a. Na kwa hivyo hiyo siasa kidogo niko nayo, mimi naweza sema ni wewe. Ya pili pia ni kushukuru sana His Excellency Kalonzo Musyoka. Kazi yangu ya kwanza kupata nikiwa mwanafunzi nilipewa na Kalonzo Musyoka nikiwa mwanafunzi, na hatukuwa na ujuzi ya kufanya kazi wakati hiyo. Mimi nasema pole, lakini sasa najua kazi na naweza kufanya. Kwa hivyo ukiwa na kazi unaweza kunipatia. Watu wa Ithanga na Kakuzi pia nichukue nafasi hii, najua hatujakutana siku mingi, niwashukuru sana kwa hiyo nafasi mlinipatia nikiwe kiongozi wenyu. Mimi niko tayari, wakati ikifika nitakuja tushirikiane na wale viongozi wengine tuone vile tunaweza kusaidiana. Niseme asanteni sana na Mungu awasaidie. Nichukue nafasi hii niite my sister Mheshimiwa Mercy Gakuya pia awasalimie because she's the only former MP who is present today. Asante.
Thank you. Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, the principal, na familia na waheshimiwa wote, habari zenu? Muriega. Kama vile umesikia, I served in the 12th Parliament. Mimi sitakuwa na mambo mingi. Kuna kitu moja mbili nimesoma katika hii family. Na mheshimiwa, thank you very much. Na pole kwa yote ambayo imefanyika. Mama, uko na familia kubwa sana. Kuna Macharia, Maina and the rest. Please, shikaneni pamoja na yote itakuwa sawa. I remember when I lost my dad, it was not easy. Unafikirianga unaota, unaamuka the following day, unakuta ni ukweli. Nimesoma mambo mbili nikimalizia. Ya kwanza, alikuwa mtu akipata nafasi ama akikupatia nafasi umefika, hakuna kushtuka about time. Lakini sisemi ati ndivyo nitafanya na microphone. Ya pili, kama mwingine amepeana example hapa, akikuta umejenga vile haiko, hana hiyo, yeah? Kuna vile inasaidia katika vile tunafanya kazi na wale tunafanya kazi na wao, as we address issues, tuhakikishe tusidhurumiane, si ni ukweli? Ya mwisho, kama vile tunajua ni mwaka moja imebaki. I was telling my friend, hata pressure hazijapanda ile pande ingine, si ni ukweli? Goja tukicelebrate hii 12th December, watakuwa wamebakisha 12th December gapi? Moja ya kupigiwa hiyo mabendera na nini. Na iki next year wakienda jamhuri, hiyo ndio itakuwa ya na ile jamhuri ingine naona president ako hapa, na wale tumetoka Kasarani nimeona waimbaji wengi. Huyu ndiye Mercy Gakuya. Huko tunasema farasi ni moja na ndio imesimama hapa. Kwa hivyo mkirudi na huko Kasarani, wasalimie na waambie mlipatana na madhe wa huko. God bless you.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Mercy. Asante sana. I think now I would just like to bring the condolences and greetings of Honorable Mureu, the area member of parliament, and Honorable Nyutu, Murang'a senator. Both of them are in Uganda on official duties, so please receive their condolences. Ya mwisho, mine is to also bring my own condolences to the family of Herbert, Madam Pelagia, and the wider family.